Katika dimba la Uhuru siku ya leo, KMC wanawaleta Coastal Union hapa. Wakati wote kutokea sasa, kabumbu litakwenda kuanza. Abel William, Bashiru Mataka, Ayub Frugens pamoja na Glory Tesha. Hiki ni kikosi cha KMC, wenyeji wa mchezo siku ya leo. Langoni David Mapigano Kisu kama kawaida, mbele yupo Awesu Alia Wesu, na hawa ni Coastal Union. Mahmoud Mroivili kama kawaida yupo langoni, wakati dimba la kati leo ameanza Gustavo Simon Lunkombi, Thierry Timana, kocha wa zamani wa Namungo ambaye amewahi kuifundisha Simba, pia ni kocha wa KMC. Huyu ni Yusuf Chipo ambaye hajavaa kepu, huyu ni kocha wa Coastal Union. Abel William anawapiga kipyenga, anawaambia tuanze kazi sasa. Karibu sana katika mchezo wa NBC Premier League, KMC dhidi ya Coastal Union kutoka Uhuru Dar es Salaam. Ile anaichukua tena Majogoro ameiachia, lakini kipenga cha mwamuzi Abel William, wakati mpira ulikuwa umeshafika kwa Mateo Anton Simon, kibendera cha line 2 kilikuwa juu, alikuwa kwenye offside Mateo Anton Simon akiungoja mpira ule. C wala Coastal Union ni George William Makang'a sasa ameiweka ile kwa Mateo Anton Simon, lakini anaitoa nje, ni kona, alikwenda kuigusa Jackson Kataga Shiga. Mateo Anton Simon aliforce hapa, mpira ulimgusa Mateo Anton Simon, lakini tayari alikuwa amekuwa nje ya mstari. Mrefu kwa Hamza Gerard Gamchia, Mbaruku Gerard Hamza, Mbaruku Gerard Hamza na yuko chini. Musa sasa alikuwa ni fair challenge, Kijili amefanikiwa kuupata mpira. Awesu ameiweka Jera Amini George William Makang'a ameiweka kwa Isaac Kachwele. Kachwele anauliza mko wapi? Kachwele anaingiza cross ile. Brivile amejaribu kufanya jitihada. George William Makang'a amemchekecha mtu, amekubali, bado Makang'a. Awesu hii hapa kwa Kachwele. Kachwele anaingiza cross ndani kule, anaikataa ile Jackson Kataga Shiga. Grayson Gerard Gwalala. Gwalala kachini. Miongoni pia wa viungo Siga Masabo Steve. Weka pasi ya chini chini huku, nafasi kwa KMC, achia mkwaju ule. Oh! Cheza Mroiville Mahmoud. Good save. Mahmoud Mroiville aliachia mguu ule. Kaicheza Mroiville. Haya, imetumbukizwa ndani ya box, cheza ida ile. Maji mengi icheza hii hapa na imefika sasa kwa George William Makang'a, amechukuliwa Emil Nimuona. Haya, Makang'a seti mpira ule, maliza, lakini inashindikana. Gwalala ameunasa mpira ule, ametangulizwa mbele kumtafuta Mubarak Gerard Hamza, ameutanguliza mbele mbele ya Kijiri kwenda nje mpira ule. Basi ni Kevin Kijiri, tafuta namna nyingine ya kumpita, sio kwa staili hii. Anakimbia farasi wakasome. Ni George William Makang'a sasa. Makang'a ana kevu ndani kule, cheza ile, gongana vichwa. Teo Junior Mateo Anton Simon alicheza heda ile kama amegongana hivi kwa hali ilivyo. Marejeo ya picha yanaonyesha waligongana katika kuwania mpira ule, yuko chini. Ilikuwa hapa Kenny Ali Mwambungu alifanya jaribio kali la unyama kweli kweli, lakini akaonesha unyama zaidi. Mahmoud Mroiville anambia tulia. Bakari Shime, huyu ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake, yupo hapa pia naye kufuatilia mtanange huu katika uwanja wa Uhuru. Hawa ni mashabiki ambao wanachagiza lakini hawasikiki sana, lakini ipo kazi wanaifanya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa super. Magoli 4 na asisti 1. Sadala Mohamed Lipangile ameingia, amechukua nafasi ya Mateo Anton Simon bila shaka. Amini Kevin Kijili, piga mkasi ule utakubali.
Ili analazimisha cross ndani kule. Lameck Islam kula bandage bado yumo. Gusa mpira ule ndani ya box, cheza. Sigamasa weke lo. Bado Lipangile ataipata. Acha mpira uende nje ule. Kwa nafasi nzuri sana Sigamasa wa Steve aliuseti, lakini Ken Ale Mwambungu akaukosa. Aliupania mno mpira ule. Taka fenayo nzima nzima. Chipo huyu alichukua mikoba ya Juma Mgunda. Mbungu anahamisha upande juu kuu, itafika kwa mlengo. Yes, Makang'a. Makang'a anaiseti hapa Sigamasa. Kwa anaenda kusalimiwa George William Makang'a aliseti nzuri sana, hana uchoyo. Na maamuzi ya haraka alifanywa na Steve Sigamasabo, lakini hakuwa ametarget vema lango. Taka kufunga dakika 45 kwa kuweka kitu kimiani. Mchezo Emire Nimubona Mubarak Gerard Hamza kwa Nimubona anaifunika Nimubona. Inasa ile Barku bado jaribu kuseti ndani kule, cheza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika za NBC Premier League. Wakapata ushindi wa mabao 5-2 kama nilivyokudokeza awali, wakiwa wenyeji wa mchezo. Karibu sana ule. Anaipata Vincent Abubakar. Vincent sasa amemwekea Mubarak Gerard Hamza. Haya, Mubarak Gerard Hamza. Mubarak Gerard Hamza pengine ingekuwa nafasi ya kuandikisha bao lake la sita, lakini namna ambavyo alifanya ilikuwa ni zaidi ya mapepe. Hakuwa na utulivu. Hatua za mabeki wa KMC pengine zilimuondolea utulivu. Kachwele anaingiza ndani ya boksi kule, anaiweka Wesu ile, vipimo vimegoma. Ni mahiri wa mipira aina hii Awesu aliye Wesu, kilichokataa pale ni vipimo tu. Pua ile ameichopu kwa uzuri. Sasa ni Mubarak Gerard Hamza, atafanyaje Mubarak? Afanikiwa kuingia juu kule, lakini amekwenda kumaliza kazi Andrew Vincent Chikupe. Ingia mpaka kwenye box, kwa anawachukua hivyo na kaingia. Aliucheza mpira kwanza kwenye marejeo ya picha. Awesu kamata mpira ule ngile. Haya, Amadi Rajabu maji mengi, jaza ile mpira, bado nafasi kwa Coastal, anachukuliwa mtu, anaiweka ngamchia. Oh, bado Rajab maji mengi, Mustafa Simon Lunkombi anakataliwa na Andrew Vincent anafagia. Bado Lunkombi anapambanisha kwenye box, ni kama goli linawataka mno Coastal, ila wao tu utulivu umepotea. Baraka Gamba Majogoro amecheza foul, lakini anamwambia mwamuzi hapana, mimi nimeucheza mpira huu hapa. Hajaridhika na uamuzi aliotoa Abel William, alimweka chini. Hiki ndicho kinamhukumu na fair play inatawala wakati huo. Awesu alijaribu hapa, aliachia mkwaju ule ambao ukafika mpaka kwa Mahmoud Mruiville na akajilaumu akasema, Mungu wangu, kwa nini sikuipeleka chini kule ambako hakuweko. Vincent Abubakar Vincent anakwenda nje, bila shaka huyo hajawa na msaada mkubwa sana leo, kwa kuwa tayari ni bila bila. Anaichopu ile kona ndani ya box, anaikataa Andrew Vincent Chikupe, yani maji mengi ameingiza ndani ya box. Kuna nafasi nyingine tena kwa Costa, anaikataa David Kisu. Mapigano, oh, imefika la mapigo ya Tai Chi. Emir Nimubona, kadi ya njano imetoka hapa, bila shaka kadi ya njano imetoka. Nimubona Emiri ndiye ambaye anaonekana ana taji la ligi kuu na shirikisho akiwa na Yanga, lakini Wesu alia, Wesu anakwenda nje. Saliboko pia ameingia kuchukua nafasi ya Wesu. Haya, Omari Mubarak Idi, Mustafa Simon Lunkombi anawekewa tena. Lunkombi ameichop kuingiza ndani ya box, lakini hakuna mtu kwenye nafasi ile, na anajilaumu nini alichokifanya. Kupiga alitamani, lakini akachagua kutoa pasi. Hatari inanukia hii. Makang'a ndani ya box anaiseti kwa Darwesh Saliboko, chukuliwa mtu kikoi tayari. Mwambungu imetangulizwa juu kule, Sadala alipangile. Imagine that. Ni mzuri, aliunganishwa vizuri, lakini mpira haukujaa vilivyo mguuni. George William Makang'a amesukumwa, mwamuzi anasema ni foul. Amesukumwa George William Makang'a. Mubarak Gerard Hamza alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba usalama wa Coastal Union uko mikononi mwake. Ilichotokea, Darwish anaipambanisha ndani ya box kucheza ile. Mahmud Mroifil ni kama Ahmada tu. Mpira kwenye marejeo ya picha hapa, Kimbicho alikuwa anang'ang'ania kwamba aliugusa mpira kwa mkono, alikuwa anajaribu kuomba penalty pale. Kwa mpira mrefu kutanguliza juu kule na ugadi Omar, lakini amemsetia adui Kenny Ali Mwambungu. Mwambungu anaichop juu kule, nani yupo? Steve Nsiga Masabo. Steve ameiseti kwa George William Makang'a, ingiza na Sadala Lipangile. Lawi amegoma. Oh my God, wana nini leo KMC? Hawana bahati kabisa. Nafasi kadhaa walizipata pia. Naletwa mpira ndani ya box ule, bado Makang'a! George William Makang'a anawapa nguvu KMC. Hisia zinazidi kina. Isaac Kachwele anafurahi kiasi cha kulia, what a goal! Aliingiza kwa kichwa ile Sadala Lipangile, namna alivyo receive George William Makang'a na kuituma kwenye nyavu. Si level hizi, ni level nyingine. George William Makang'a, what a goal, what a beautiful one. Maswali kwa Coastal Union, walichokitaka Coastal wamekipata. Anasisitiza mwa busu la upendo jukwani. Yuko tayari Mustafa Simon Lunkombi, cheza eda ile Gwalala, bado Mabad Maulid anaukosa tena. Mabad anaurudisha mchezoni. Oh, Emiri ni Mobona anaipambanisha ile, imefika kwa Mabad Maulid. Mabad weka mpira ule, mwamuzi anasemaje? Ni kona, imekuja katika nyakati mbaya kama watapoteza. Ameingiza mpira ndani ya box ule wanaokataa KMC. Omari Mbaru Kuidi anaipambanisha ndani ya box tena. Namba haya, Grayson bado namba mpira lakini wanakaa imara KMC. Kelvin Kijiri anakwenda nje, mfungaji wa bao la KMC George William Makang'a kwenda nje. Kama anamaliza na ushindi basi ndiye mkombozi Abdallah Masudi anaingia, anaweza kupata alama tatu zimebaki Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. Ni faida kwa KMC, ni kama amelipa kisasi katika mchezo wa kufungua ligi wa kwanza msimu huu. Walipoteza mbele ya Coastal Union bao 1-0. NBC Premier League full time, KMC 1 Coastal Union 0.